Naitwa Doris Mkiva, ni mlemavu wa viungo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kuangalia kwa jicho la tatu mahitaji ya watu wenye ulemavu hususan katika biashara, kwa kuweza kututengea eneo zuri kwa ajili ya kufanyia biashara. Lakini vile vile ningependa kuishukuru pia serikali yetu kwa kuweza kutenga mkopo wa 2% kwa watu wenye ulemavu ambapo tumeweza kukopeshwa bajaji. Wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tumeweza kuondokana katika ile hali ya kuombaomba na kuweza kujitafutia kipato chetu sisi wenyewe. Na sio hiyo tu, bali imeweza kutusaidia katika shughuli zetu za movement, kwa sababu bajaji zinatusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika usafiri. Lakini kwa hapo hapo serikali imetusaidia, lakini pia imetokea changamoto kubwa sana katika marejesho huo mkopo ambao wametupa bajaji. Hii ni kutokana na janga ambalo limetokea la kuweza kuwaingiza watu wasiokuwa na ulemavu katikati ya mji wa Dar es Salaam, hususan kwa maeneo ya Posta. Imeweza kuwa ni kikwazo kubwa sana kwetu sisi kuweza kupata marejesho kama tulivyokuwa tunapata mwanzo. Kwa hiyo sasa, kwa maelezo hayo mafupi, ningependa kumwomba ndugu yetu Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na uongozi mzima wote wa mkoa wa Dar es Salaam, pia kwa kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, wangeweza kutuangalia kwa jicho la kipekee ili swala la bajaji za watu wasiokuwa na ulemavu kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wangeweza tu kutuachia watu ambao hatuna ulemavu ili tuendelee kupata kipato chetu kama hapo awali.
Kwa majina naitwa Robert Boke Mahiri, ni dereva upande wa bajaji, waendesha bajaji. Nipende kutoa shukrani kwa serikali kwa kumruhusu mtu mwenye ulemavu kufanya kazi na asiwe tegemezi. Kwa hiyo lakini nipende kutoa malalamiko yangu kwa serikali kwa kile tunachofanyiwa na watu wasio na ulemavu kwa sisi madereva tulio na ulemavu, kwamba tumekuwa tukipigwa saa nyingine tunaendesha bajaji huku tunakutana na changamoto za kugombea abiria. Wewe mwenye ulemavu ukienda na mtu asiye ulemavu utashangaa utapigwa kikumbo na utanyang'anywa abiria. Saa nyingine tumekuwa tukichanwa viwembe na watu wasio na ulemavu. Sasa ushindani huu sisi wenye ulemavu na watu walio wazima unakuwa mgumu, tunashindwa hata kufanya kazi. Saa nyingine ukiwaletea ubishi wanakutobolea tairi za bajaji. Sasa mkuu wa mkoa, ni ombi langu kwako kutusaidia sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu hatuwezi kupambana na hawa watu wasio na ulemavu. Na pia tuiombe serikali kwa ujumla, kwa kuwa sisi wenye ulemavu hatutaki kuilemea serikali kwamba itusaidie au tuende kwenye mataa tukaombeombe. Hapana, tumehitaji kufanya kazi, tufanye biashara na tuendeshe bajaji. Tunaomba mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makalla utusikilize ombi letu kwamba tuendelee sisi kufanya kazi, kwa sababu ushindani na watu wazima hatutaweza. Asante kwa hiyo.
Mimi sitazungumza sana kwa sababu wenzangu wote waliotangulia wameshazungumza. Ni kwamba sisi chama chetu cha waendesha bajaji kilianzishwa mwaka 1916, 2017 kikasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, na tumewahi kupata wanachama wasiopungua 560 ambao wamejisajili ofisini kwetu, na wanachama hao tumewapa mafunzo na tumewatoa kwenye sehemu mbalimbali walikuwa wanaombaomba. Kwa mfano mataa ya Serena, ukija Mkuki House pale Mnazi Mmoja, walemavu wao walikuwa wanakaa pale wanaombaomba, lakini tumeweza kuzungumza nao na kuongea na jeshi la polisi na kuwapa mafunzo ya udereva. Sasa hivi ni madereva wajasiriamali waendesha bajaji Dar es Salaam katikati ya mji. Sasa basi, baada ya kuwa madereva na kupata mafunzo, wamepata changamoto kubwa sana kama aliyozungumza mwenzangu hapa, ni kwamba tunashindana na watu ambao hatuna uwezo wa kushindana nao. Naiomba tu serikali kupitia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atusaidie kuangalia hilo. Asanteni sana.